One time for your mic, baby.
One time for your mic.
One time for your mic. One time for your mic.
One
One time for your mic.
time for your mic.
Yes. One time for your mic, baby.
Yeah.
One time for your mic.
One time for your mic.
One time. Nakunja basi kama shuka. Haya maneno ni maradhi, usisahau mbele ya dokta, kumbuka. Usishindane nao ulikotoka, ni kama samaki kugeuka nyoka. Sikia chata billboard, soko bora, nakula gizani mzee Tola. Vipi unanigongea sigara na huku umeshika bia, mtoto mzuri unatembea na ndala zitakukatikia.
Chill.
Demwako ana bucha cha ng'ombe, mfuniko jaba alafu nafunikia vikombe. Sasa unataka nini usipewe? Silete kona kona kwa kichuya, jua zinaingia zenyewe. Kunjua roho kama unakunjua tishu, fungua moyo kama unafungua zipi. Kaa kijanja, ishi kama umechanja. Sometimes riziki hata ukipewa maji kwa kiganja. Matozo yanashoboka na madem zetu tunasimamia kucha tukishakuwa na akili zetu chafu chafu, jicho nyanya kani nimekula pili pili, kalibeba neno na tafsiri yake bwana tumbili.
Chill.
Napita pita street miselo kuna kule, nimekutana na ex wangu wa mkonda mbwa yule, mi mwenyewe rasta brandi yangu chata. Kama hujanielewa mama mdogo, rudi shule. Kumeza soko tema, kumwaga soko chota. Ukiona geto pako kimya, ujua kitu kimetoka. Mara kadhaa tuna nyota kasi ndefu, kama tunakula bata jua tunatumia za kwetu.
Chill.
No man, your boy K Wizi navyo sound unaweza sema muhuni, kumbe Mnyamwezi. Swaga ziko on to the switch like Marvin Gaye. You never stop me guy, we got a love okay. Nadhani kama nimesomeka, sijifanye mjanja alafu unachoreka. Zima redio mbao tuwashe booster, alafu isome namba kisha maliza unafuta. Madogo madogo tuna roll now skank, magari yanawaka na wazazi hawataki.
Ndio.
So kama atufagili supu chapati ni sometime tunaamka mfukoni sina tabati. One time for your mic, one time for your
One time for your mic, one time for your mic, baby. Hey, one time for your mic. Ah! One time for your mic, baby. Anaitwa Kitwana Hisabati kutokea Tanga, Tanzania. Tuko naye Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Alwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Siku nyingine tena tumekutana wanangu, tuko zetu chimbo, tumepoa. Tumepoa. Na kama ambavyo amesema Kitwana, sisi tunadebedesha. Hakikisha unaisoma hii namba, ukimaliza unafuta. Wewe hakikisha kama unaisoma hii namba isome vizuri, ila ukimaliza kuisoma unafuta. Maisha yanaendelea kama kawaida. Mzee vipi?
Kama kawaida.
Sogelea mic tupige story. It's been a long time kidogo hatuonani.
Kweli. Kweli.
Mishemishe zinaenda, lakini nilipenda last time umenitumia ngoma kama 18 hivi ukaniambia una album.
Mungu anasaidia.
I say, yani unafanya sana kazi.
Kweli.
Work ethic yako ni kubwa. Kwa siku unaweza ukarekodi, kwa wiki tuseme, unaweza ukarekodi nyimbo ngapi?
Kwa wiki moja, siku 7. Nadhani nikarekodi labda nyimbo 6 tuseme.
Nyimbo
Sababu zile nyimbo 18 nimetumia kuzitengeneza ndani ya mwezi mmoja.
mwezi mmoja.
Kwa hiyo mwezi mmoja tukigawa mara 6 hapo, tunapata kitu fulani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana Kitwana ukiwa unaenda kuandika miziki? Kwa sababu kuna nyimbo zako tayari zimesha blow up Tanzania, watu wanakufahamu ambao wanafuatilia muziki. Ni kitu gani hasa unazingatia kama msanii unapoenda kuchora?
Cha kwanza ni content, cha kwanza. Kwa sababu gani nyimbo inaweza ikawa kali lakini isikae sana kwenye mzunguko wa wasikilizaji. Ikakaa wiki 2, wiki 3, shughuli yake ikaisha. Lakini kama unafanya content ambayo hai expire, unajua kuna content hazipitwagi na muda. Ni miaka nenda miaka rudi. Kama mfano mimi na nyimbo ambayo naweza nikaitoa hata 2050 afu ikaonekana kama nimerekodi leo.
Yes, 2050 itakuwa inazungumzia nini mzee? Mbona kama unanitisha?
Ni vitu ambavyo
Maana wewe unajua mbali, leo ndio kwanza tuna miaka 25 mbele.
miaka 25 mbele naweza nikatoa nyimbo na bado ikaonekana, sababu ina content ambayo haipitwi na wakati. Kila siku hivyo vitu vipo na maisha hayo yapo, watu wanaishi kila siku.
Sasa content ambayo haipitwi na wakati, vitu vyake vipo, mnakuwa unazungumzia maisha ya kawaida. Je, kama maisha yakibadilika, Wanyamwezi wakawa wamejipata kipindi hicho, taifa limesogea?
Sizungumzii maisha ya Wanyamwezi au kwamba ni vitu ambavyo vya kutrend kwa muda mfupi. Ni content ambayo watu wanaishi, ndio maisha ya watu, sababu duniani kuna watu wanaishi, kila mtu ana hisia zake. Kwa hiyo mimi nina kitu ambacho Kina hisia zinazolenga watu wa aina tofauti.
Sawa sawa.
Maskini, tajiri, mwanamke, mwanaume, mzee, mtoto, mlemavu, mzima, kila mtu.
Sawa sawa. Na K-Wizi ni kama alikuwa anaitumia sana Ngwea hiyo. K-Wizi ni kama kitu fulani hivi nilikuwa hivi Ngwea alikuwa anatumia nini? Ni K-Wizi?
Cowboy.
Kawizi.
Cowboy.
Yeye alikuwa anasema Kawizi.
Cowboy yani cowboy. Ma cowboy.
Wewe umeitumia
Sasa cowboy. Sasa mimi ni K-Wizi, mimi jina langu sinaanza na Kitwana. Wizi ni si unajua maana ya wizi ni labda dogo dogo fulani ili mwenye muonekano mwenye kimkwanja mkwanja kidogo. Kwa hiyo nika mention pale K-Wizi ili iwe fupi tu.
sawa sawa. Sawa sawa. Lakini kwenye upande wa rap, inspiration ya Ngwea, kwa sababu nakuona sometimes una sound kama yeye, inspiration ya Ngwea unaizungumziaje kwako na kwa culture ya watu wa hip hop?
Inspiration ya Ngwea, ujue kila mtu ana role model wake anayempenda. Asikudanganye msanii yote eti kwamba mimi nimetokea tu naimba mimi kama nilivyo, hamna hiyo. Hata wakina Michael Jackson walikuwa na watu wao wanawasikiliza. Wakina Tupac mwenyewe ana role model wake, nimesha kuangalia interview ya Tupac. Mmoja ikapliwa nyimbo ya mshikaji ni wa zamani kichizi yule father. Anapita flow kama ya Tupac vile unavyoona vile. Kwa hiyo inspiration ya Ngwea kwangu mimi, Ngwea ndo mtu ambaye mimi nilikuwa naona ana fit sana kwenye muziki wa hip hop Tanzania. Kwa hiyo na mimi nikawa na wish sasa kufanya kitu ambacho kitakuwa kinawachukua watu kama alivyokuwa anafanya Albert. Ndio maana sasa kama sababu ame rest in peace, inabidi mimi nikaamua tu nikave tu hapo tuone inakuwaje.
Ukaamua utembelee pale pale ambapo wamepaacha brother. Hebu tupe buzz nyingine kidogo hapa, watu waelewe ambacho tunazungumza, maana ukimtaja Ngwea unamtaja mtu mzito kidogo, na tupo na K, kule yule ni Kawizi, tupo na K Wizi, lakini wote mawizi wizi.
Cowboy, mimi ni K Wiz. Yeah. K Wiz baby. Aha.
Dundo nalisikia.
Ndio nalipata. Yes. Yeah. Tempo ndogo.
Niongezeke kidogo.
Ni tempo ndogo sana.
Sawa sawa sawa.
Turudi kule kule kwa yule mwamba.
Kwa yule mwenetu. One time for your nini ne?
Hey, one time for your mic.
One time for your mic baby. Kuna na hilo sijui ndilo, lakini hilo najua hilo ni type yako hiyo.
Yes. Yeah. It's K Wiz baby. Aha. Yeah. Mitaa tunapoishi soko bei juu, usishangae kila weekend na bang na masista du. Sometimes sina kitu na shangaa, sionekani asadili zikikwama na smoke tu majani. Muda mwingine kila mmoja ana dhiki, ila so fresh kumweleza tarafiki. Ukimwambia shida zako mwingine anakudisi. Usione tunapendeza au jui tunaishi vipi. Sosi wako lenga tunaua winga na jinsi tunavyoswitch utasema tunauza unga leo bongo kesho pumba. Tunaunga unga, ukisikia nipo UK jua nimekaza mjomba. Ndio maana toto zuri so achi na vile anavyopenda chips mishkaki na mimi niko roho safi japo sometime ni kaki. Maisha yenyewe mafupi sijui kesho nitamkia wapi hala.
Yaani tunakupa picha uelewe tunapozungumzia K-Wizi tunamzungumzia mtu ambaye yeye yuko inspired sana na marehemu Albert Mangwea. Mimi najua kwa mashabiki wa Ngwea hii itakuwa ni issue ambayo imewashukua ujue kumwona mtu ambaye kaamua kabisa kulifanya jambo kama ambavyo alivyokuwa analifanya bwana Alberto. Wapo watu ambao wanasema kwa mfano Country Boy, bwana Country unajua ndo mrithi wa Ngwea, lakini ana njia yake anapita. Wewe kama umebaki kabisa katika njia za bwana Alberto na unazifanyia lakini kibiashara unaona iko sawa eh?
Mimi
Yaani kibiashara wewe kwa sababu wewe ndo msanii iko sawa.
Kibiashara iko sawa sababu muziki wa Albert Ngwea ulikuwa hata ukiangalia Nipe Ndili, ukiangalia Geto Langu, Shiga Tegwan, ni muziki wa hip hop, lakini ukiusikiliza unapigwa sehemu yoyote ile, kwenye kumbi ya starehe aina yoyote, kwenye maharusi, kwenye masherehe, kwenye kila kitu. Ni tofauti na hizi nyimbo zetu wanazoimba wenetu waliowataja matrap trap yake na Migos sijui nani. Unaweza kukaa hata mwezi mzima unaenda viwanja usisikie hizo nyimbo unazosema wewe hizo. Lakini ngoma ya Ngwea, Ngwea kafa, lakini juzi kuna sehemu nilikuwepo nikasikia Nipe Ndili imepigwa kama imetoka leo hivi. Nikasema watu wameamka nayo, nikasema ana huyu mzee naye kumbe alikuwa anaona mbali.
Watu wameamka nayo. Sawa sawa.
Tofauti na hao washikaji ulioniambia.
Hamna anayefanana na Ngwea hapo Bongo.
Country Boy, maana umesema Migos, na mimi nimemtaja Country Boy.
Bwana ndo wao, hamna kazi hapo.
Eh?
Hivyo.
Marapa.
Unaona?
Mimi sioni chochote, mimi nawakilisha ambacho watu wanazungumza. Wanetu wamesema bwana Country kama Ngwea, shanielewa bwana.
Wao washikaji zake.
Washikaji zake. Lakini wewe ukiona unaona
Piga nyimbo yangu, yaani wewe linganisha hata muziki wangu ninaofanya mimi na wewe mshikaji, utaona kuna nani amekava sana kwa Albert Mangwair.
do sawa. Kwa sasa hivi mwanangu, ile albamu yako ndo unaifanyia michakato itoke, sio?
Yeah, ikitoka itakuwa vizuri sana. Sasa ndo muda wake huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi haina noma mwanangu. Kuna kitu chochote ambacho unaweza kuambia wanao kwanza wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii kama kuna mtu anataka kufollow?
Hapo sasa mimi hapa bwana, Kitwana Hisabati sehemu yoyote ile. Kitwana Hisabati. Hata ukiandika ukutani inatokea hapo hapo dakika 0. Kitwana Hisabati. Instagram, Facebook, Twitter kote.
Kitwana Hisabati.
Kitwana Hisabati hivyo hivyo.
Haina utawala.
Kiwizi utaona pale mbele.
Haina noma mwanangu. Bana, mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava, JR Junior TZ Instagram, Facebook JR Juma Junior, lakini vile vile pia ukinifuata TikTok napatikana kama JR Junior TZ. Ushaelewa eh? Kwa kufanya kuni follow time hapa. Subscribe pia YouTube channel yetu ya Chimbo la Hip Hop. Waambie na wanao wa subscribe kwa sababu hili ndilo chimbo ambalo linakupa madini yote ambayo uyafahamu kuhusiana na utamaduni, lifestyle na kila kitu kinachoihusu hip hop. Fanya hivyo mzee wangu, tunaweka nukta, tutaendelea siku nyingine, tunadebedesha.